Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zilizotrend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Baba Levo na Mwijaku bana. Siku ya jana bana, Baba Levo naona Mwijaku alimkalia kooni Baba Levo, lakini leo Baba Levo bana akamkalia kooni Mwijaku baada ya kuandika ujumbe, kuposti picha ambao na kuandika ujumbe wa kwamba Mwijaku alimtagi Mwijaku kisha akaandika kwamba nadhani sasa unakanyaga pasipo kanyagika. Nadhani sasa hivi unakanyaga pasipo kanyagika. Umevuka mipaka, yani umevuka mpaka wa jeshi. Unaona? Unanitisha nini? Unanitishia nini mimi wewe? Unanitishia nini mimi wewe? Unaona? Kuzoeana na mbwa sasa unanifata mpaka msikitini. Ukizoeana na mbwa itakufuata mpaka msikitini. Mwijaku umemfuata sasa, umekuwa mbwa unamfuata mpaka msikitini kweli? Aliendelea kusema ya kwamba suni tutaona nani mwanaume, suni tutaona nani ni mwanaume. Nani ni mwanaume bana, suni. Sasa imekuwa kama bifu vile kati ya hao machawa wawili hawa wana ishu ambayo hawaelewani, yani wamepishana kauli bana, huyu anasema hiki na huyu anasema hiki, kwa hiyo hawako sawa bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema kwamba wewe ukipigwa tu tukio unakimbilia mitandaoni, wewe ukipigwa tu tukio unakimbilia mitandaoni kuomba nguvu, komaa huko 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 kiume, koma huko huko kiume. Ukipigwa tu tukio unakimbilia kwenye mitandao ya kijamii kweli? Brother Mondi namfuata mpaka msikitini, unamfuata mpaka msikitini eti jamani, suni atakutana, I can't wait. Acha nisubirie bana. Lakini huyu hapa alisema, narudia tena tusilaumiane tafadhali. Mwijaku alisema, alikuja na kujibu, narudia tena tusilaumiane tafadhali. Narudia tena tusilaumiane tafadhali. Mwijaku huyo alikuja akamwambia Baba Levo, narudia tena tusilaumiane tafadhali. Da, ila hawa jamaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema machawa wanajuana hatuingilii. Machawa wanajuana hatuingilii sisi. Lakini wewe unamtagi kumpa kiki yeye hakutagi. Wewe unamtagi kumpa kiki yeye hakutagi bana. Yaani Baba Levo unamtagi Mwijaku kumpa kiki yeye hakutagi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema mnagombania nia tu mambwa au mnagombania ubwabwa au kuna kingine. Maisha piskali bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema pale mbwa huku paka patamu hapo, ngoja tu tuone mpambano bana, ngoja tuone pambano hili bana, hapa mbwa kule paka bana, fanya basi hima kweli. Fanya hima kweli. We bwebwe wewe bwebwe wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wenzenu wanawashwa kweli kweli, wenzenu wanawasha kweli. Kama upo na nguvu, kwa nini msiombe pambano? Naenda lini Kisutu? Huyu jamaa anaenda lini Kisutu kwenye ile issue ya kesi yake? Lakini huyu hapa kuja kama majinga vile, kama ling'ombe fulani hivi, kama ng'ombe fulani hivi, watu wamekuja, kamekaa kama kaganga, kamekaa kama kaganga bana. Hiyo picha bana, amekaa kama mganga. Mbwa huyu anasema yeye ni kipenzi cha Watanzania na ukiangalia komenti zake ni matusi tu. Mbwa huyu anasema ni kipenzi cha Watanzania, ukiangalia komenti zake ni matusi, matusi tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kweli mnajuana, mnajua kutuchezea, kuchezea society media bana, mnajua kuchezea social media bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba I say mbona mnatuchezea hivi? Mbona mnatuchezea hivi? Lakini huyu hapa alisema Levo Baba Levo usikum, si, si, Asikuumize kichwa, BABALEVO asikuumize kichwa. Mchache mbwa huyo, huyo ni mchache sana. Kila mmoja ni mwanaume hasa akiwa na mkewe, muheshimiane tu. Kila mmoja ni mwanaume hasa akiwa na mkewe, muheshimiane tu. Lakini huyu hapa alikuja, unavyomtukana Konde watu wanakuacha umtukane, lakini wewe ukiguswa kidogo tu una paniki. Unavyomtukana Konde, watu wanakuacha umtukane, lakini wewe ukiguswa tu una panic. Sisi nyinyi sasa, nyinyi wa kike tofauti mnakojoa kama mmesimama, au nyinyi ni wa kike tofauti mnakojoa kama mmesimama. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sikupigi blue chawa, sikupingi blue chawa, tuko pamoja. Umetisha sana maisha mbele yetu bana, umetisha sana. Tunamsubiri BABALEVO mtoto wake. Tunasubiri BABALEVO moto wake bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hiyo ndio issue ambayo hawa wawili wamekuwa na mambo ya kujibizana kila wakati. Sijajua kila mtu anatetea ugali wake bana, si unajua zile bana, kila mtu anatetea ugali wake bana. Mpenzi msikilizaji, naomba uweke comment yako hapo chini ili tuweze kushare mimi na wewe. Asante.